Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila tamassuki bidini lislam waj'alana muslimina min baina al-anam. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falhamdulillahi ala ni'mati al-iman wal-islam. Walhamdulillahi alladhi ja'alana ummatan wasata shuhadaa ala an-nas fi yawmin la yunfa'u fihi malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allah bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira ma damat al-ardu was samawat, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah, innahu qad faza almuttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar ila akhir al-aya. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam, inna salata imadu ddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasul al-habib an-nabiy al-karim, wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia na nyie katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio mgongo pekee ambao kwamba ni uti miongoni mwa nyuti za migongo ya kati ya yale mambo makuu ambayo kwamba yatakufanya mie naizungumza na wewe nisikiliza kwamba tupate kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika kumcha Allah ndio kunapatikana mafanikio makubwa. Ama baada ya hayo, ndugu zangu katika imani, mada yetu hii tutazungumzia japo kwa uchache fadhila na manufaa ya swala, na fadhila na manufaa ya swala kutokamana na kule ambapo kwamba inatakikana swala itupeleke mimi na wewe. Bila kupoteza wakati, nitakubeba moja kwa moja ndani ya aya ambayo kwamba tumeifungulia maudhuu ili tuweze kuona uchache wa fadhila za swala na swala ambavyo kwamba inatakikana tuibebe mimi na wewe, ili swala iwe ni swala, isiwe swala kwamba ni swali. Allah subhanahu wa ta'ala anatufungulia na kauli iliyokuwa njema akituambia, inna salata, hakika ya swala. Ukitaka kujijua kwamba wewe unaswali tena unaswali hasa, kwamba wewe unaswali na Allah anaridhia kutokamana na swala yako hiyo. Inna salata, hakika ya swala, tanha anil fahsha, swala ni ile inayomkataza yule ambaye kwamba anaiswali fahsha, mambo machafu. Ikiwa utajipata wewe unaswali lakini bado unapatikana katika sekta zote za mambo machafu, basi ujue haujaswali, ila unafanya mazoezi ya swala. Tuambiane tu kweli kwamba Allah anatuambia inna salata tanha anil fahsha, hakika ya swala ya kisawasawa.
Ukawa bado wewe unaswali lakini bado una shuha katika nafsi yako, ukawa wewe unaswali lakini bado moyo wako ukawa una maradhi, bado itakuwa swala yako ile haija kuamrisha kutokamana na mema. Lakini japo tuko wengi ambao kwamba tunaswali lakini swala zetu bado hatuamrishi kutokamana na yale mema ambayo kwamba yanatakana yafundishwe ndani ya swala. Bado anaswali lakini ni mzinzi tu kama kawaida, bado anaswali lakini bado ni mvuta bangi tu wa kawaida, anaswali lakini bado ni mnywa mvinyo tu wa kawaida, anaswali lakini bado msengenyaji tu wa kawaida. Basi elewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna salata, hakika ya swala ile ambayo kwamba inaswaliwa na hiyo ikawa ndio ni swala inayotambulikana, tanha anil fahsha, ni ile inayomkataza mtu kutokamana na mambo machafu, wal munkar, na mambo ya munkar, wala dhikrillah akbar, na ama kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ni kubwa mno, lile la kwamba ulimi wako utakuwa upo maji maji masaa yote kwa kumkumbuka na kumtaja yeye, hilo ni kubwa mno. Wallahu, na Mwenyezi Mungu ya'lamu ma tasnaun, anayajua yale yote ambayo kwamba mnayachuma, yale yote mnayoyakusanya, yale yote ambayo kwamba mnayafanya mkiitakidi kwamba haya tunayafanya kwa ajili ya Allah na mtume wake. Ndugu zangu, swala iwe tunaswali ili swala ziweze kutuongoza katika njia ambayo kwamba Allah anairidhia, isiwe swala tunaswali kwa mazoea mpaka imefikia walevi wanatupiga sisi. Walevi wanasema kwamba wao hawajatajwa kwa nia mbaya, bali sisi ndio tumetajwa kwa nia mbaya. Muda Allah aliposema fawailun lilmusallin, kwamba moto mkali utaingia hao wanaoswali, lakini wao wanasema hawajatajwa kwamba fawailun lisharibin, kwamba eti moto mkali utaingia wale ambao kwamba wanakunywa mvinyo. Wao wanajisifu hawajatajwa kwa hilo, lakini sasa wanatajwa kivipi? Kwa nini sisi tunapigwa hivi na walevi? Kwa sababu sisi tunaoswali utapata kuna wanga, kuna mtu anaswali mchana mzima, usiku anaruka. Tunaswali mchana mzima, usiku anaenda kukamua. Tunaswali mchana mzima, sisi tunaonekana mashekhe, lakini ikifika usiku sisi ndio makomba, sisi tunaopatikana sisi ndio mambwa, sisi tunapatikana ndio tumegeuka paka. Swala basi itakuwa swala haijaswaliwa na ikawa swala kama inavyotakana iwe swala. Ndugu zangu katika imani, tuswali ili swala ziweze kutubadilisha, sio eti sisi tuzibadilishe swala kwamba swala iwe kawaida yake ni hii. Ikhwati fi iman, wa atiu llaha wa rasula, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tuyafanye yote yale ambayo kwamba ni ya taa, na alafu tujihimize kumtii Allah kadri ya kumtii yale ambayo kwamba Allah anayapenda na anayaridhia, basi mimi na wewe tuwe ni wenye kuyafanya. Wa rasulahu, na mtume wake, tuyafanye yote ambayo kwamba Allah anayapenda na mtume wake anayapenda. Tija yake ni nini? Tunaambiwa ya kwamba waman yutii llaha wa rasulahu, na yule ambaye kwamba atamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, basi atakuwa amefaulu kufaulu ambako kwamba ni kukubwa. Hivi tukumbushane, alafu tukumbuke watadhkiru ilma Allah alaikum wa rahmatuhu. Hivi pengine mnajikumbusha ama mshaukumbuka upole wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunauliza binadamu, hivi mnaukumbuka upole wa Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu? Upole ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajamuacha hata mmoja kutokamana na watu. Na laiti Allah asingekuwa mpole kwetu sisi, walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu, laiti Mwenyezi Mungu angekuwa ni mwenye kuwapatiliza na kuwaadhibu watu kutokamana na yale ambayo kwamba wanayafanya. Laiti Allah angekuwa anawaadhibu watu kutokamana, anawaadhibu viumbe vyake kutokamana na yale ambayo kwamba watakuwa wanamkosea wanayafanya. Wallahi tunaambiwa ma taraka ala dhahiriha min daba, wallahi Allah asingeacha katika mgongo wa hii ardhi hata mnyama. Ikiwa atakosea hata mnyama angekuwa vyote amevifagia. Lakini angalia kwa huruma za Allah na mapenzi ya Bwana Sallallahu alaihi wasallam. Mpaka dakika hii mimi na wewe tunapatikana bado tunatembea na bado tunaringa juu ya hii ardhi, lakini yote ni mapenzi ya Allah, na ameamrisha kwamba tukiswali tuhakikishe tutaswali kweli, ila mimi na wewe katika swala bado tunaleta michezo ndani ya swala. Binadamu, kwa usiswali na kuchanganya changanya ibada zako na upuzi mwingine. Tunaambiwa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Ndugu zangu, huko msende, tuswali kiusawasawa, tukifuata swala tuifuate swala kisawasawa, ili swala iweze kututengeza, na tukienda kinyume cha hivyo tutakuwa tunafuata nyendo na hatua za shaitani, ambapo kwamba tunakwazwa na tunakatazwa na tunapewa tahadhari tukiambiwa wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msifuate hatua za shaitani. Fa innahu, kwa sababu yeye shaitani yaamuru bilfahsha, yeye ndiye anayeamrisha hayo mambo machafu, yale machafu yote yeye ndiye anayeamrisha, alafu yale mema yote yanaamrishwa wakati ambapo kwamba utajipambanisha na swala. Swala yako ndio itakuamrisha yale mema yote, lakini ukienda songo mbingo ama ukienda tofauti, ukifuata hatua za Ibilisi ama shaitani, shaitani ndiye anayeamrisha mambo machafu, wal munkar, na mambo maovu. Wayasuddakum an dhikrillah, na shaitani siku zote anawazuieni kumtaja au kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utapata kunaadhiniwa, mtu bado anafuata shughuli zake za kawaida. Unapata kunakimiwa, ndio bado mtu bado anajivutia udhuru. Wa an salati, na vile vile shaitani atahakikisha amefungia kwanza kumtaja Allah, la pili atawafungia mwanze kuzipuzapuza na kuziendea hizo swala. Fa innahu, kwa sababu yeye shaitani, lakum aduwwun mubin, ni adui aliyekuwa wazi. Ndugu zangu, tukiambiwa tujitenge kutokamana na matendo ya shaitani ni kwa sababu yeye ni adui yetu aliyekuwa wazi, kutokamana na yale ambayo kwamba sisi tunaona haya ndiyo maendeleo, haya ndiyo maisha, basi sheitani huingia pale na kuyapamba, alafu akatuwekea yale ya Allah ambayo kwamba ndiyo ambayo kwamba yaweza kutusaidia mimi na wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukakuta ni mambo ambayo kwamba hayapendezi wala hayana maana katika mkondo mzima wa maisha yetu. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, innama yad'u hizbahu, hakika ya yeye Ibilisi analingania kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili likawe ni watu miongoni mwa watu wa motoni. Kwa nini? Yuridu an yasuddakum an ta'ati llah, Ibilisi siku zote anataka awazuie katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi, na mtume wake. Kivipi? Wayuzayyinu lakum shahawati, alafu anawapambia kutokamana na shahwa, anawapambia kutokamana na matamaniwa, anawapambia kutokamana na yale machafu yote. Siku hizi tumefikia mahali swala hata haichukuliwi kwamba ni swala. Utampata dadangu au mama yangu, unaswali ukiwa umejistiri vizuri, lakini unapotoka katika sherehe yako ya Kiislamu ama unapotoka katika mambo ya Kiislamu yoyote, unapotoka katika safari zako, mama yule anaonekana amevaa akiwa uchi kabisa. Swala ile haijamwamrisha namna alivyovaa, na alafu akitaka kutoka atoke vile vile alivyokuwa akiswali, kuonyesha kwamba amezoea akiswali amestirika, na akitoka katika njia zake amestirika. Lakini ukitaka kujua kwamba swala haijakuamrisha, utaiswali ukiwa umejistiri, lakini ukitoka hujachukua mafunzo ya kujistiri, bali ukitoka utatoka ukiwa uchi. Ndugu zangu, tusipate mkumbo wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi kazi yake yuridu an yasuddakum an ta'ati llah wa rasuli, yeye lengo lake kabisa ni kuwazuieni ili msipate kumtii Allah katika kutembea kwenu, katika kuongea kwenu, katika kutoa fikra kwenu, katika ibada zenu, katika kulala kwenu, katika kula kwenu, katika kila mambo yote. Ibilisi anakuwa pale mbele ili awaharibie. Wayuzayyinu lakum shahawat, alafu anaenda kuwapambia shahwa, kuwapambia matamanio. Wayuhsinu lakum qabaih, alafu anawapambia vile vile Swala inamkataza mtu vitu ambavyo kwamba havipendezi. Wakadhalika Allah anatuambia hakika ya swala imewekwa kwa waumini ni ile inayosaliwa wakati mahsus. Usiswali vile unavyotaka wewe, bali swali vile ambavyo kwamba anataka Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika jambo la swala, akituambia kuwa sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama vile mlivyoniona mimi nikiswali. Ibilisi akishafanikiwa kulivuta kundi lake, akawapambia yote yale ambayo kwamba anayataka yeye, mpaka mkayaona ya Mungu ni yale ya kupitwa na wakati, mkaamua kumfuata yeye, basi ataweka mbali na taa ya Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu ma tubiduna, na wallahi Mwenyezi Mungu anajua yale ambayo kwamba mnayadhihirisha, wama taktumun, na yale ambayo kwamba mnayaficha. Mwenyezi Mungu anajua yaliyokuwa wazi kwenu na yale ambayo kwamba yamefichika kwenu. Fattaqullah, muogopeni Allah, ya uli albabi la'allakum tuflihun, muogopeni Mwenyezi Mungu huenda mkafaulu kwa kufanya hilo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na mkaamua kuswali haki ya kuswali, na mkaamua kufuata toa haki ya kufuata toa, basi huenda mkafaulu. Na ndani ya kufaulu hakuji tu bure bure, ila kufaulu kwenyewe, hafidhu ala salawati, zihifadhini swala zenu, ziswalini swala kwa wakati, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kati ya maswali miongoni mwa maswali, akaulizwa ni ipi amali iliyokuwa bora ya Rasulullah? Faqala, Bwana Mtume akasema as-salata ala waqtiha, ni swala inayosaliwa kwa wakati wake, hiyo amali hiyo ni bora na inapendeza kwa Allah. Hafidhu ala salawati, hifadhini swala zenu, wa ala awqatikum, tena kwa wakati hasa, wa amwalikum, alafu na mali zenu msifuje, wa aradhikum, alafu na heshima msivunjiane heshima. Fasalatu, basi jua kwamba swala imaduddin, ni nguzo ya dini. Hiyo swala ni nguzo ya dini kwanza. Tanha anil fahshai wal munkar, na inamkataza mtu mambo machafu na mambo ya munkar. Allah subhanahu wa ta'ala hivi ndivyo anatufundisha na hivi ndivyo vitu ambavyo kwamba angependa zaidi atupate navyo siku ya Kiyama, ili mimi na wewe tukawe ndio wenye kutoboa, tukawe ndio wenye kupendeza mbele yake, na tukaingizwa katika maingizo mema ambayo kwamba yeye Allah anayaridhia. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa maneno haya machache ajalie yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifaidia niliyezungumza na wewe uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.